Mkoa wa Dar es Salaam, rafiki yangu Gaddafi, wajumbe wote wa kamati ya siasa mkoa, lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. La kwanza niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuamua tukutane hapa muweze kunikabidhi taarifa ya hali ya uandikishaji katika mkoa wa Dar es Salaam nikiwa kama mlezi wa mkoa huu, lakini pia mmenifuata hapa ofisi ndogo kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ili niweze kupokea taarifa hii, kwa sababu hapa na nyie hapa ni pua na mdomo. Kawa nawashukuru sana, lakini nianze la kwanza kuwapongeza mkoa wa Dar es Salaam. Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa ngazi zote, kuanzia viongozi wa mkoa mpaka mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli kwa kutoa ushirikiano katika zoezi zima la uandikishaji. Dar es Salaam hii ni uso wa nchi yetu, ndio mkoa wenye idadi kubwa ya watu na ndio wenye idadi pia kubwa ya wapiga kura. Kwa hiyo ni faraja kwa Chama cha Mapinduzi kusikia kwamba Dar es Salaam mmeweza kuandikisha asilimia 96.7. Hii ni taswira nzuri kwa Chama cha Mapinduzi katika mkoa mkubwa wa Dar es Salaam. Lakini pia maana yake ni kwamba Dar es Salaam kwa ukubwa wake, kwa idadi kubwa ya watu, kuweza kufika asilimia hii 96.7 inaonyesha namna wananchi walivyokuwa na mwamko wa kutaka kuchagua viongozi. Kwa hiyo nawapongeza mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa, lakini nitumie nafasi hii kama katibu mwenezi kwa takwimu tulizozipokea ndani ya Chama cha Mapinduzi na zile zilizotolewa na waziri wa TAMISEMI kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia za kitaifa, mikoa, wilaya, matawi, nchi nzima kwa kazi kubwa walioifanya ya hamasa na ufuatiliaji wa uandikishaji wa wapiga kura katika madaftari ya wakazi. Kwa takwimu tulizonazo ndani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunao uwezo wa kusema maandalizi tuliyoyafanya ya kuandaa umma wa wananchi kuhusu uchaguzi, wa kuwaeleza umuhimu wa kujiandikisha, umuhimu wa kuchagua viongozi wa serikali za vijiji na mitaa. Niseme kazi iliyofanywa na viongozi wa CCM katika ngazi zote na jumuiya zake umeleta matunda makubwa ya kuwa na idadi kubwa ya wananchi walioandikishwa nchi nzima. Kwa hiyo kongole na shukran na pongezi kwa wana CCM wote nchi nzima kwa ngazi yote kwa kazi kubwa walioifanya. Sasa leo tumepokea taarifa hizi, na niliposikia taarifa za waziri wa TAMISEMI sikushangaa, kwa sababu na sisi tulikuwa tunafuatilia mkoa kwa mkoa, mimi kama mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, na nyinyi mlikuwa mnajua simu zangu zilikuwa haziishi kwa mwenyekiti, kwa katibu, kwa mneki, na kila mara mlikuwa mnaniambia hatua mliofikia. Maana yake ilikuwa inaonyesha kila mkoa kwa viongozi wa CCM zoezi hili tulilichukulia kwa umakini mkubwa na ufuatiliaji mkubwa, na haya ndo matunda yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa nini kumekuwa na mwitikio huu mkubwa wa kujiandikisha kwa wananchi, na kwa nini baadhi ya vyama ambavyo najua baada ya Mazungumzo yangu na nyie, na wenyewe wataongea hata leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo niseme tu, la kwanza, mwitikio huu wa kujiandikisha kwa kiasi kikubwa umetokana na moja, kukubalika kwa serikali ya CCM na hasa utekelezaji wa ilani. Hilo halina kificho, kwa sababu miradi hii haitekelezwi hewani. Miradi hii ya zahanati, madarasa, vituo vya afya vinatekelezwa katika eneo linaloitwa kitongoji, linaloitwa kijiji, linaloitwa mtaa. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wanaona hivi vitu, wanaona namna ambavyo Rais Samia anavunja rekodi ya kupeleka hela za maendeleo katika kila eneo, na kwa maana hii wamevutiwa sasa kuona wanaweza wakawasimamia viongozi wa vijiji wanaopelekewa hela, kuona kwamba maendeleo yanaendelea kuwepo katika mitaa yao na vijiji vyao, na ndio maana kumekuwa na mwamko huo, tofauti na watu ambao wangependa kuona watu wanakuwa wachache ili waseme zoezi hili halikufanikiwa. Zoezi hili limefanikiwa kwa sababu wananchi wanakubali utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi ni waelewa, wameshaelewa kwamba CCM imeleta maendeleo. Baadhi wamepeleka maandamano, baadhi wamepeleka katiba mpya. Kwa hiyo wameona kipi cha kuchagua. Tuwachague hawa wanaotekeleza na tuwaunge mkono na tuonyeshe hamasa. Majibu yameonekana katika uandikishaji, na hii ni dalili njema CCM inaenda kushinda kwa kishindo uchaguzi huu. Sababu ya pili ni hamasa ya viongozi. Wananchi walipomuona mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kujiandikisha, walipowaona viongozi wakuu wa chama na serikali, walipowaona viongozi wa mikoa, wa neki, wa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, kila maeneo tulisema viongozi wawe mfano. Hilo tu lilitosha kuleta hamasa ya wananchi kuona kwamba uchaguzi huu ni muhimu, na ndio maana wakajitokeza. Mimi nataka niseme, unajua kama rais anatokea anayepeleka fedha za maendeleo katika vijiji, ni wazi inaleta hamasa. Unapowaona viongozi wakuu wanajitokeza, inaleta hamasa. Lakini wenzetu, kuna baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wa chama chao hawajajiandikisha. Kwa mfano, mtani wangu mmoja alisema ubaya ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa ubaya ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari, alipojiandikisha. Unategemea nini? Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Uongozi ni mfano. Sasa leo Dr. Samia kajiandikisha, Dr. Nchimbi kajiandikisha, wajumbe wa kamati kuu wamejiandikisha, waneki wamejiandikisha, viongozi wa mikoa wamejiandikisha, wa jumuiya zote, wa ngazi zote. Wananchi wanaona. Viongozi tuongoze kwa mfano. Tunasema kwamba ngazi hii ya uongozi ni muhimu, ndio kimbilio la wananchi katika mtaa, katika kijiji. Viongozi hawa ni muhimu. Alafu kiongozi mkubwa hajiandikishi, unategemea nini kwa wafuasi wa chama hicho? Maana yake, je, wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu?
Sijaelewa, kwa sababu inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana. Kwa hiyo niseme tu, sababu ya viongozi kujitokeza imechangia sana kuleta hamasa ya watu kujiandikisha. La tatu ni urahisi wa kujiandikisha. Mimi nilifika katika vituo, hauchukui muda. Ile iliwarahisishia wananchi kuambizana kwamba bwana, ukifika kituoni ukiwa tu na kitambulisho chako unaandikishwa haraka. Kwa hiyo ile imesaidia wananchi kuelewa kwamba zoezi hili halina mlolongo, ni zoezi rahisi na limewafanya wananchi wengi wajiandikishe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa takwimu hizi inaonyesha hamasa kubwa ya ushiriki wa wananchi katika uchaguzi. Na mimi niseme kwamba nishauri vyama vya siasa baada ya uandikishaji huu, yale yote madukuduku yaliyokuwepo ya umri, kukosa sifa na mambo mengine yote waliopanga kuyasema, watakaosema leo, watakaosema kesho, wana wiki moja ya kwenda katika vituo, majina yatawekwa, wakakae pale na ushahidi na uthibitisho wa kuweza kuyaangalia na kutoa hizo kasoro. Uchaguzi huu ni wa haki, ni huru, na kwa maana hiyo baada ya daftari kufungwa kuanzia jana, daftari liko wazi kwa wiki moja, watu waende wakahakiki majina. Kwa hiyo kama ulikuwa unasema kuna watu hawana sifa, ni muda huo wa kwenda kuangalia daftari hilo. Kwa hiyo sioni visingizio vingine vyovyote vile vya kuanza kuzusha, kupanga upotoshaji na mambo mengine yasiyokuwa na maana katika kufifisha tu nia nzuri ya kufanikisha uchaguzi huu. Ni muda sasa wa viongozi hao kujua wapi walipoteleza, kufanya tafakuri ya kutosha. Lakini niwakumbushe msingi mwingine uliofanya Chama cha Mapinduzi uendelee kufuatilia vizuri zoezi hili ni kuweka mawakala kila maeneo. Wenzetu hawa hawakuwa na mawakala kila maeneo. Kwa hiyo iwe fundisho, uchaguzi ni kujipanga, uchaguzi ni mkakati. Kwa hiyo kuna mawakala hawajawalipa hela, wawalipe hela. Kuna mawakala hawakuwaweka, waliwapa ahadi, kwa hiyo hawakuonekana. Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, nyinyi wenyewe mmeweza kujipanga, mmeweka mawakala katika vituo vyote. Inaonyesha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima, kwa sababu kila maeneo tulikuwa na mawakala, na mawakala wale ndio wanaotoa taarifa kwa vyama husika. Unalalamikaje wakati huna wakala? Unalalamikaje wakati huna takwimu? Leo hii mkoa wa Dar es Salaam au kiongozi wote wa mkoa wanajua idadi ya watu walioandikishwa kwa sababu tulikuwa na mawakala. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imefika wakati sasa, baada ya zoezi hili tuseme yafuatayo. Moja, Chama cha Mapinduzi baada ya kuridhishwa na zoezi la uandikishaji, hatua tunaoenda ni kuhakikisha muda utakaoruhusu kwa ratiba yetu ya chama, tunawaahidi wa Tanzania tutawateulia wagombea safi wanaokubalika. Hatuwezi kuhamasisha tukawaandaa watu tukawapa wagombea wasiokubalika. Tutawapa wagombea safi wanaokubalika kwenda kusimamia shughuli mbalimbali katika vijiji na mitaa. La pili, tunawaahidi wa Tanzania, baada ya zoezi hili, hatua itakayofuata itakuwa ni kampeni. Chama cha Mapinduzi kitafanya kampeni za kistaarabu tukiongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais: ustahimilivu, kuvumiliana, kuheshimiana. Tutafanya kampeni za kistaarabu muda utakapofika. Sisi tunaamini nyenzo kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni utekelezaji wa ilani. Hii ndio nyenzo na silaha tunaojivunia na kukubalika kwa chama chetu ni kwa namna ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa. Wapo watu watakapoambiwa kutoa hesabu za kazi walizozifanya katika kuomba nafasi huko, najua wapo watakaosema kazi kubwa tuliyoifanya ni kufanikisha maandamano nchi nzima, kazi kubwa tuliyoifanya ni katiba mpya. Wananchi wataamua hao waliofanya maandamano nchi nzima yameleta manufaa gani? Hao waliofanya matukio ya nchi nzima yameleta manufaa gani? Wananchi ni waelewa, watafika mahali wakati wa kampeni watachagua wale ambao wanaona moja, viongozi hao wa vijiji na mitaa ndio msingi wa amani na utulivu, ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yao. Tunavyo vyombo vya dola, lakini vinasaidiwa na hawa watu muhimu katika mitaa, lakini hawa ndio watekelezaji wa miradi mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo muda utakapofika, sisi tutaenda kujiuza tukiamini tutafanya kampeni za kistaarabu ambao tumepewa wiki moja. Naamini CCM kwa takwimu tulizonazo na maandalizi ya umma tuliyofanya, tutaibuka washindi kwa kishindo. La tatu, tunaamini uchaguzi huu utakuwa huru na haki. CCM itakuwa chama kiongozi cha kuheshimu matokeo yoyote. Aliyeshindwa ameshindwa, aliyeshindwa atatangazwa mshindi. Umeshinda uchaguzi kwa haki, utatangazwa mshindi. Umeshindwa, upokee matokeo hayo. Kwa hiyo CCM hahitaji mbeleko kwa kazi ilizozifanya, kwa maandalizi tuliyoyafanya. Tunaamini wananchi watatuelewa muda utakapofika, kama walivyotuelewa katika hamasa ya uandikishaji. Kwa hiyo tunasubiri muda huo ufike, tukafanye kampeni za kistaarabu, lakini pia mwenye haki ashinde uchaguzi huu. La mwisho ni waase vyama vya upinzani, zoezi hili la uandikishaji liwe funzo kwao kwamba umma hauandaliwi kwa nguvu, umma hauangaliwi kwa kutengeneza matukio, umma hauandaliwi kwa propaganda za muda mfupi. Umma unaandaliwa, unakubali kwa yale mambo yanayowahusu wa umma wenyewe. Hiyo ndo falsafa ya maandalizi ya umma. Wenzetu ambao muda wote wamekuwa hawa wakosoaji wa jambo hili, chama cha Chadema, wajifunze kwamba hawakujipanga, hawakuwa na maandalizi ya uchaguzi, hawakuwa wamoja. Chama hiki tumekisema kina migogoro mikubwa, kuna mgawanyiko mkubwa, na ndio maana matokeo yake ni haya. Kuna Chadema mbili, Chadema Mbowe, Chadema mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wamegawanyika. Chama ambacho kimekosa misingi ile ya awali na kimekosa mvuto na kukubalika kwa Tanzania. Haya ndio matokeo yake. Najua wamefanya kila hila, kila propaganda kutengeneza matukio yatakayoibua taharuki. Wameshindwa kwa sababu Watanzania ni waelewa.
Wameshindwa kuichafua Tanzania, wameshindwa kuharibu amani ya Tanzania. Siri kubwa, Watanzania ni waelewa, na Watanzania hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni moja hii. Wengine vinara wa kuchochea, familia zao ziko mbali ya nchi hii, wako Canada, wako sijui wapi. Sisi Watanzania tubaki wamoja tunapoelekea katika uchaguzi, tukosoane kwa hoja, kwa ustaarabu ule ule niliosema wa 4R, tukubali matokeo. Hata CCM ikishindwa mtaa, ikishindwa kijiji, maana yake tutajipa funzo kwa nini eneo hilo tumeshindwa. Kwa hiyo niwaombe, haina maana watu kuanza kusumbua watu kwenye vituo, kuwataka kuwapiga, kuwafanyia fujo, kuchoma ofisi. Ule ni ushamba wa siasa. No neno zuri, ule ni ushamba wa siasa na sio ustaarabu katika zile 4R. Lazima waangalie wamekosea wapi, sio kwenda kuchoma madaftari, sio kupiga watu, sio kuleta vurugu. Kwa hiyo ni waase tuzingatie amani, kanuni, sheria zilizowekwa katika kuelekea katika uchaguzi huu. Tunaamini Watanzania ni watu waelewa. Wakati tunawashukuru baada ya zoezi la uandikishaji, Chama cha Mapinduzi kinawaasa na kuwaomba Watanzania tutakapofika wakati wa kampeni, kama nilivyoahidi, tutaleta wagombea wazuri, lakini pia tumeandaa tamko linaloeleza utekelezaji mzuri wa ilani na mwelekeo wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kina uhalali wa kuwashawishi Watanzania wapigie kura na tushinde uchaguzi huu kwa kishindo. Tupeleke message mwakani ya kushinda uchaguzi kwa kishindo, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Tukishinda uchaguzi huu, kwanza ni message nzuri, tumeeleweka, tumekubaliwa, na maana hiyo tunapata uhalali wa kuwaomba tena mwakani kushinda, na lengo la chama la kushika dola linakuwa limetimia. Na kwa mfumo wa Tanzania kushika dola lazima ushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmetuonyesha picha nzuri ya Dar es Salaam. Imeonyesha mkoa wa Dar es Salaam mna viongozi wazuri, mmejipanga. Mimi kwa niaba yenu kama mlezi nitabeba taarifa hii nzuri ya kazi nzuri kuiwasilisha kwa mwenyekiti wa chama na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba mkoa wa Dar es Salaam wanatuahidi tutapata mitaa yote, vitongoji vyote. Hii ndio Dar es Salaam mnaijua mie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.